Lakini akalazimishwa sare na Ruvu Shooting. Na mpira umeanza sasa. Mpira huu mwamuzi wa kati ni Wilson Masea kutoka Shinyanga, Biashara United na Ihefu, lakini wasaidizi wake ni Sudi Hussein kutoka Kigoma, akiwepo pia Edgar Liombo kutoka Kagera pamoja na fourth official ambaye ni Francis Azaria kutoka mkoani Mara. Haya, control nzuri, wanamiliki mpira Ihefu. Haya, anafanya jaribio lakini inakuwa ni goal kick. Anaitupa Omar Kindamba Jakula katikati, lakini Mgore anaitemea ndani. Delike Delike ameanzisha haraka haraka, anajaza katikati kule, namna gani anapata nafasi, lakini inakuwa ni goal kick. Haya, imepita sasa. Mgoa cheza Delike Delike anaitupa, anaijaza kule, lakini hakuna mtu. Ametokea Delike Delike, ameingia kama alivyo. Dondo anaitupa kule kumtafuta Gerard Matias. Gerard Matias, Gerard Matias, Gerard anakwenda wapi Gerard? Lakini anatokea kwa ustadi mzuri Willem Gaya, inakuwa ni kona. Haraka haraka inachongwa, lakini inakuwa ni goal kick. Haya, ameinasa tena Gerard Matias. Gerard anamtangulizia mtu pale, anaijaza huku, kinapishana nao. Haya, Delek Delek jaza mpira katikati huku, lakini anapishana nayo Gerard Matias anaufuata mpira ule. Omar Kindamba bila shaka amepata shida kweli kweli, yuko pale chini ya uangalizi, lakini mwamuzi anasema mtu ameweka mguu, yuko chini. Jia United Mara akionekana kule kufanya mazungumzo na referee, na bila shaka somo limeeleweka, wamesambaa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, lakini anapoteza mpira ule Samuel Jackson, na Ramadhan anatafuta nafasi. Biashara United, Ramadhan bado mpira umo. Haya, Biashara United anafanya, lakini anapitisha mpira ule, bado anasakwa mtu naichonga ile, lakini inakuwa ni goal kick. Anarusha haraka haraka, Mkumbwa anaijaza katikati kule, kunani ni mpira unatua mikononi mwa Daniel Jones Mgore. Tazama hiyo ina chop naileta huku, lakini hakuna mtu, na Biashara United wako salama, wanaondoka namna hiyo, lakini bado mpira unamilikiwa. Haya haya, vijana hawa, haya, Kitenga Mlima, Samuel Jackson wanaunasa Biashara bado nao, anaweka chini Ihefu kwenda kuchongwa na nyoshwa moja kwa moja kule, lakini inafika, lakini anacheza vizuri Daniel Jones Mgore. Mabadiliko anafanya Biashara United Mara, ambia endelea. Hata hivyo line 2 Edgar Liombo amechezesha kibendera chake kumsaidia Wilson Masea kama, na anaruhusu Seleman Chambo nachezwa na mpira unatoka, unakuwa ni wa kurusha sasa. Ndani wanaachiana, Andrew Kayuni yuko chini akiashiria kupata tatizo, alafu anagonga mkono kuashiria muda, anasema muda, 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 muda. Kuna mabadiliko yanakwenda kufanyika. Mbise anaingia kuchukua nafasi ya Ngoa, bila shaka wameanzishiana na ijaza katikati kule, lakini anaipunch nini, wanapoteza nafasi, wameweka kambani. Hayawi amekuwa Biashara United Mara, wanaweka mpira kambani. Biashara United anaweka mpira kambani.
Biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Dakika za jioni jioni, Ihefu mikono viunoni, hakuna ambaye anajibu la swali ambalo mwenzake anamuuliza. Andrew Kayuni anaamua kupiga magoti kutoelewa nini kimetokea. Ilijazwa kona, Andrew Kayuni akaicheza, ikaja ikamgusa Hamad Waziri Tajiri. Ni kama Andrew aliipeleka mwenyewe kwenye nyavu. Haya, anaanzisha haraka haraka, anaingiza kule, lakini inatolewa. Kinachofanyika hapa ni yaliyomo yamo, lakini inakuwa ni shuti mchekea, linaishia uwanjani, spidi inapungua. Omar Mponda anadhibitiwa na Tajiri, lakini pia anadhibitiwa na Mgore, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo kati ya Biashara United Mara, wenyeji wa mkoa wa Mara kutoka mjini Musoma, dhidi ya wenyeji kutoka jijini Mbeya, wilaya Mbarali, wakulima na wafugaji hawa Ihefu Sports Club zimemalizika hapa, na hii ni shangwe ya mashabiki wa Biashara United bila shaka kwa ushindi ambao timu yao imeupata, na hili ndio goli pekee ambalo limeifanya Biashara United Mara kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu.